Moja ya vitu vizuri na vya kufurahisha duniani ni pale ambapo wazazi wanaposapoti kile ambacho unachokiamini, lakini pia kile ambacho unachokifanya. Iwe ni maisha mengine ya kazi, biashara, hata pia mahusiano. Pindi ambapo wazazi wanaweka mkono wao wa baraka, ni kitu ambacho huwa kinafurahisha sana na kitu ambacho huwa kinatia moyo sana na kuendelea kupambana na kuamini kwenye kile ambacho unachokifanya. Namzungumzia Zerele Paula Kajala, mtoto wa Kajala mwenyewe, lakini pia mtoto wa Majani, kama tunavyojua kwamba ni binti ambaye yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Marioo Toto Badi kutoka Bad Nation pale. Sasa ameonekana akiwa ni binti ambaye amepostiwa na mtu mzima Marioo, na Marioo akiwa amevalia tunasema ile vazi lake fulani hivi la Kiislamu kuanzia juu mpaka chini, abaya fulani hivi ya kiume, na ni kama vile kuna hatihati ya Paula kwenda kubadilisha dini na kwenda kuwa Muislamu. Yaani si unajua pia kwamba ukipenda boga unapenda na ua lake, hulikati ukaliacha, unaliacha likue. Yaani ukipenda boga unapenda na ua lake, au ukipenda boga usilikate, liache likue, liendelee na maisha yake mengine. Sasa ndivyo hivyo ambavyo ilivyo kwa Paula Kajala. Anaonekana kwamba ni binti ambaye anaelekea kwenda kubadili dini na kwenda kuwa Muislamu. Tunajua kwamba Paula ni binti ambaye dini yake ni ya Kikristo. Sasa Marioo ni kijana ambaye dini yake ni ya Kiislamu. Sasa wamependana, hakuna namna yoyote zaidi ya mmoja kwenda kubadilisha dini ili zoezi la kwenda kufunga ndoa kwa wawili hao liweze kwenda kutimia kwa pamoja. Sasa ameonekana mtu mzima Marioo akiweza kuposti picture na kwenye picture ambayo ameweza kuposti Paula Kajala akaenda kucomment akaandika my husband to be, mme wangu ujae, akasema kwamba mtu huyu Marioo ni mme wake ambaye anakuja. Moja ya kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi ni ile comment ya Majani. Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula, naye alikuja kucomment chini akasema kwamba utapewa jina la marehemu bibi yako Sheila au Sheila, akaweka na ile pini, lakini pia akaendeleza kusema kwamba au tukupe jina la mama mkubwa wangu Pili, akaweka na kiulizo. Kwa hiyo ni moja ya comments ambayo imekuja kuwepo chini, comment ya baba mzazi wa Paula Kajala ambaye aliweza kuandika kwenye hiyo comment, kwenye hiyo post ambayo aliweza kuposti mtu mzima Marioo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba huenda Majani pia ameweza kuafiki, lakini pia ameweza kukubali kuindoa na kuibariki ndoa ya mtu mzima Marioo pamoja na Paula Kajala, lakini pia ameweza kukubali Paula kuweza kubadilisha dini na kwenda kuwa Muislamu. So unajua pia tamaduni, lakini pia kwa maisha yetu na jamii zetu kiujumla, mara nyingi sana wanawake ndio huwa wanabadilisha dini, lakini haizuii pia mwanaume kuweza kubadilisha dini kwenda kumfuata mwanamke, kwa sababu mapenzi bwana ni jabali fulani hivi ambalo ukiingia wakati mwingine kutoka ni kazi. Sasa yeyote yule anaweza kubadilisha dini. Kuna wakati wanawake wanabadilisha dini kwenda kuwafuata wanaume zao ambao wamewapata, lakini pia kuna wakati pia ambao wanaume nao wanabadilisha dini na kwenda kuwafuata wanawake ambao wapo nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni 50 kwa 50. Ni yeyote yule ambaye atawiwa, lakini pia atakuwa tayari kubadili dini kwa sababu ya mwenzake, basi anafanya hivyo. Na moja ya kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi sana kwenye hii posti ni pamoja na comment ya Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula kuja kucomment chini na kusema kwamba atapewa jina la bibi yake au atapewa jina la mama yake mkubwa. Kwa hiyo inategemeana kwamba kipi ambacho atakwenda kukifanya na baba. Huenda kashaafiki. Cha kwanza kaafiki ndoa ya Paula pamoja na Marioo, cha pili kaafiki Paula kuweza kubadilisha dini na kutoka Ukristo kwenda kuwa Muislamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mzazi kuweza kusupport kwenye kile ambacho anakifanya. Ni kitu kizuri sana mzazi kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya mapambano yako ya ndoa, kazi na vitu vingine, hata kama biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa Paula inaonyesha kwamba mzazi pia naye kashaafiki tayari, kashakubali mwanaye kwenda kubadilisha dini na kwenda kuwa Muislamu. What a joy, what a happiness. Ni furaha ya namna gani kuona namna gani ambavyo mzazi anapenda, lakini pia anafurahia kile ambacho umekiamua kuhakikisha kwamba unazifuata hisia zako, lakini pia unaamini kwenye kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo Majani ameweza kumsupport mwanaye kuweza kubadili dini, lakini pia paka akamchagulia majina ya kwenda huenda ataitwa mara baada ya kwenda kubadilisha dini. Na hiyo ni moja picture ambayo imeweza kupostiwa na Marioo na ikamwonyesha Marioo akiwa amevaa abaya, lakini kwa Paula yeye alikuwa amevaa tu mavazi ya kawaida na nywele zake zikiwa zimeshuka mpaka chini. Kwa hiyo moja ya comments na watu walivyokuwa wanazungumza ni kwamba huenda anaweza kwenda kuwa Muislamu, lakini pia amebadili dini kumfuata mwanaume wake huyu. Na kama tunavyojua kwamba mpaka sasa hivi wana mtoto mmoja ambaye ni Amara, anazidi kukua wawili hawa, lakini wapo kwenye process za kwenda kufikia ndoa. Sasa kwenye hizi process za kwenda kufikia ndoa, katikati ndo kuna vitu vingi kama hivyo, lazima kwanza watu waweze kubadilisha dini, mmoja mfuate mwenzake na vingine vingi ambavyo vinavyoendelea hapo katikati. Comments zimekuwa ni nyingi sana.
Sana mara baada pia ya Marioo kuweza kupost hiyo picture akiwa yupo na Paula Kajala kwenye siku ambayo waliweza kuwa pamoja na ilikuwa ni siku ya Idi. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana mara baada ya kuweza kupost hiyo picture, na nitakwenda kusoma baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzungumza, lakini pia wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonekana wawili hawa wakiwa kwa pamoja, lakini pia wakiwa hapo kwenye picture ya pamoja. Anasema kwamba hongera Paula, naona unaenda kubadilisha dini kwa ajili ya kumfuata mwanaume. Hongera sana, kipenda roho hula nyama mbichi. Lakini pia Marioo umependeza, lakini pia nafurahi kuweza kuona wewe na mahusiano yako hayo wakiwa na Paula. Huyo akiweka emoji tatu za makopakopa akisema kwamba hongera, lakini anasema kwamba anapenda hii kapo kwa sababu ni kama kapo ambayo imetulia, lakini najua inachokifanya hapa mjini. Mwingine anasema kwamba hii kapo haipendi kiki kama zile zingine, nafurahia maisha ya Marioo pamoja na Paula Kajala, ni kama tayari alishakuwa machua. Mwingine anasema kwamba Paula amekuwa sana mara baada ya kuweza kupata mtoto, tofauti na vile mwanzo alivyokuwa. Sasa hivi ni mama ambaye anajitambua, lakini amefocus na maisha yake ya kumlea mwanaye, lakini focus na maisha yake ya kuweza kulinda mahusiano yake yeye na mtu mzima Marioo. Mwingine anasema kwamba jamani, Paula unakwenda kuwa Muislamu, unabadilisha dini kwa sababu ya mwanaume, siku ukiachwa itakuwaje? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonekana dalili za kama Paula kwenda kubadili dini na kwenda kumfuata mtu mzima Marioo Toto Badi kutokea Bad Nation, ambaye kwa yeye Muislamu lakini bibi wake huyo Paula yeye ni Mkristo. Sasa kuna mmoja inabidi ya switch kutoka Ukristo kwenda Uislamu au Uislamu kwenda Kristo. Na kinachoonekana ni kama Paula ndiye kura zinamdondokia sana, huenda anaweza akashift kutoka Ukristo kwenda kuwa Muislamu. All in all, tuwatakie maisha marefu, lakini pia tuwatakie safari njema katika hiyo jitihada zao za kuhakikisha kwamba wanakwenda kutimiza jukumu, lakini pia hitaji la Mwenyezi Mungu na kwenda kuwa mwili mmoja, yani mume na mke. Yani Paula wale na Marioo, Marioo amoe Paula. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Dondosha comment yako hapo chini kwa kile ambacho kinachoonekana, comment ya baba mzazi wa Paula kuafiki kukubali kwenda kubadilisha dini kwa mwanaye na kwenda kuwa Muislamu. Lakini pia wewe unaonaje pia Paula akibadilisha dini na kwenda kuwa Muislamu kwa ajili ya Marioo? Ni kitu kizuri au sio? Dondosha hapo chini comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare pia wengine wa kwanza kwa wanapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.